Nawapa pole sana Nandy na wenzake ambao wameweza kupata ajali wakiwa wanaelekea Sumbawanga. Hiyo ni kauli ambayo ameweza kuitoa Diamond Platnumz, ambapo yeye yuko zake Kahama na Sumbawanga ni sehemu ambayo alishawahi kufanya show. Of course kama kawaida wakati tunakutana hapa kupiga zile story ambazo zina make headline hususan kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi kuna show ambazo zinaendelea. Ili nikukumbushe tu kwa ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe na kutana notification hapo kwenye neno lekundu ambalo limeandikwa subscribe. Na hapa studio niko na mwanangu ambaye mara kwa mara tunakuwa naye kupiga zile story ambazo nimekuambia zina make headline. Hiyo ni kauli ambayo aliweza kuitoa Diamond, lakini kwa video ambayo unaiona hapo, hii hapo ni moja kati ya stage ambayo inatengenezwa kwa ajili ya Nandy huko Sumbawanga. Bana, kwanza tuzungumzie hii hapa stage ya Nandy.
Of course stage ya Nandy ndo kama unavyoona mpenzi mtazamaji wetu, kama unavyoona hapo ndo stage ambako Nandy usiku wa leo wanaenda kuliamsha dude pande hizo, akiwa na wasanii wengi kama kina Whozu, ana msanii kama Billnass, msanii Ice Boy, msanii Wilpo kutoka Kenya pia atakuwepo hapo kati kuweza kuliamsha dude. Of course ni kitu cha utofauti sana ambacho Nandy amekiandaa na anakuja kufanya na wakazi wa Sumbawanga. Kwa hiyo wakazi wa Sumbawanga mjitokeze sana sana kwa ajili ya kuweza kumpa support mwanadada binti kivurugi huyu Nandy ambaye anafanya poa sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava kwa muda huu.
Bana, kuna kitu ambacho mimi nimekiona hapo katikati na nataka nikizungumzie kidogo kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kumpa pole Nandy kuhusiana na ajali ambayo ameweza kuipata. Tunafahamu waandishi wa habari wanakuwaga wanatafuta kutaka kujua kwamba msanii fulani na msanii fulani kama wana ugomvi, na kuna maswali ambayo waga tunauliza ili kuweza kujua concept nzima ya mahusiano ambayo yanakuwepo kati ya wasanii. Tunafahamu Nandy yuko yani Clouds wanamsimamia kwa kila kitu, wanafanya na yani habari za Nandy Clouds wanatoa sana, na tufahamu pia kwamba Diamond Platnumz pamoja na Clouds design kuna ushindani wa biashara na kuna vitu ambavyo Wasafi na Clouds huwezi kuvikuta kwenye posti zao. Sasa swali ambalo Diamond aliulizwa kuhusiana na Nandy aliweza kulijibu kwa ufasaha sana, na hii inaonyesha kwamba Nandy na Diamond Platnumz hakuna tofauti yoyote.
Kabisa kabisa, inaonekana Diamond anaonyesha support kwa sababu hata ukiangalia kitu ambacho amekizungumza Diamond alipoulizwa kuhusiana na ile ajali ambayo Nandy timu yake ilipata ajali siku ya juzi. Labda kuna watu ambao hawajajua ajali ilitokea lini, ambapo labda tujuze kwanza wale ambao hawajafahamu kwamba ilikuwa siku ya jana wakati wasanii timu ya msafara wa Nandy ikiwa inaelekea kule pande za Sumbawanga kwa ajili ya kufanya show siku ya leo ya Eid ili kuweza kuliamsha dude pande zile, na walipata ajali. Kuna costa moja ilipata ajali, na kwa mujibu alichokizungumza Nandy, alizungumza kwamba kuna watu waliumia kidogo, lakini bado wasanii wote wako okay, na kuna baadhi ya watu wachache ambao wamerudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu, lakini ndo kama ilivyokuwa. Lakini akasema kwamba timu ya wasanii wote bado wapo kwenye msafara, wanaendelea kudondoka pande za Kahama. Ilikuwa ni jana hiyo, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo sasa hivi tumepata ni kwamba tayari wasanii wameshafika pande zile za Kahama, za Sumbawanga kule. Nachanganya kidogo Kahama, maana Kahama nako kuna kinanuka, maana Diamond kule Simba naye ameliwasha sana pande zile. Kwa hiyo bwana, walipata ajali, lakini kwa mujibu alichokizungumza Diamond Platnumz ni kwamba anampa pole, kwa sababu kwanza Diamond anafurahishwa sana na anachokifanya Nandy. Diamond amesema kwamba anafurahi kwa sababu Nandy pia ni mtu ambaye anatafuta, anasema kwamba inabidi watu wampe support, lakini pia hajamtaja, hajasema kitu kibaya chochote. Diamond anasema kwamba anafurahi kwa sababu yule pale ni mtu ambaye pia anatafuta. Akasema kwamba lakini kwa wakati mwingine pia ukiwaza kuna mikoa kama 26. Akasema inabidi wasanii wengine tuwe creative kuongeza kufanya kile ambacho unakuta hajakifanya mwenzako. Sasa mikoa iko 26, ndio maana unakuta wasanii wa WCB wamegawanyika. Labda tuambie kwamba wasanii wengine wa WCB wao wako sehemu gani?
Yeah, of course, kitu ambacho amezungumza Diamond ni kitu poa sana. Rayvanny atakuwa Dar es Salaam pale Dar Live, alafu Mbosso naye atakuwa Tanga, sio? Yeah, Harmonize kama kawaida atakuwa zake nyumbani kwao Mtwara, na Ngwanda sijaona anaenda kuumiza. Sasa iko kitu ni kizuri sana, na Diamond Platnumz anasema kwamba anapokea mawazo kutoka kwa watu tofauti tofauti, na pale WCB wanashindana idea. Yani ikiwa mtu ana idea anaweza akaipeleka pale kwa Diamond Platnumz, anaweza akafanya kitu, aidha kuwekeza, kutoa pesa yake au wakashare.
Wewe unaweza kuona ni wazi kwamba zile ambazo unajua mtu kama hujazungumza na Diamond Platnumz face to face unaweza ukasema kwamba anajisikia, unajua kwamba ni mtu ambaye ana ubaguzi na vitu kama hivyo, lakini ukimsikiliza kwa makini na ukiangalia baadhi ya interview ambazo ameweza kufanya, ni mtu ambaye anaonyesha wazi kwamba yuko poa na anataka maendeleo. Na sasa tuzungumzie hizi show mbili ambazo kiukweli ni show ambazo ndo zinafuatiliwa sana, na ya tatu ikiwa ya Harmonize, moja kati ya show kubwa sana kule Nangwanda sijaona.
Na wengi ujue, wengi wanaangalia sana. Sijui, sipati picha kama na Alikiba naye angekuwa ameandaa show yake kwenye siku hii ya Eid.
E bana, ingekuwa noma sana.
Ingetisha sana, ingetisha sana kwa kweli.
Na tunataka tungeona sasa mashabiki hapa ambapo wangegawanyika, lakini bado tukumbuke kwamba mikoa ni mingi sana, na sasa tungeona mashabiki ambao angewapata Alikiba na mashabiki ambao angewapata Diamond. Lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo hauwezi kuvificha, kwa sababu ukiangalia mapokezi ambayo waga anayapata Diamond Platnumz inakuwaga ni unbelievable, ni mapokezi ambayo huwezi kuyaelezea.
Kabisa kabisa. Yaani kuna utofauti fulani ambao unakuwepo, lakini japo mashabiki pia wao wanajua kwamba ukweli uko wapi.
Kwa sababu ukiangalia Diamond sehemu yoyote ambayo anatua kunakuwa kuna utofauti, lazima utaona shangwe, vibe la kutosha. Ujue kama unakumbuka, nizungumzie kidogo, ingawa mi sio team, sina utimu as a presenter. Alikiba aliweza kufanya ile foundation ya Samakiba ambayo ilikuwa inafanyika pale uwanja wa Taifa, mechi ambayo ilipigwa kati ya na team Kiba na team Samatta. Nataka tu nikuoneshe picha ya kwamba sehemu ambayo utasikia Diamond yupo waka kunakuwa kuna utofauti.
Kuna utofauti, ukweli kabisa unajulikana. Mfano kama kwenye show za, achana na show tu, ujue kuna utofauti of course, mashabiki wenyewe ndo wana majibu.
Ya, hebu dondosha comment yako hapo chini utuambie kuhusiana na hiki kitu ambacho wewe pia unaweza ukawa ushawahi kukiona kwamba sehemu ambayo anafika Alikiba na sehemu ambayo anafika Diamond Platnumz inakuwaga tofauti, kwamba mashabiki ambao wanatokea kumlaki au kumpokea Diamond Platnumz wanakuwaga na vibe sana, ni wengi pia, lakini pia wanaofika kumpokea Alikiba kunakuwa kuna utofauti. And of course hii hapo ni story tu ambayo imeingia katikati, lakini kikubwa zaidi tunaangalia show ambayo inapigwa hapo Kahama na show ambayo inapigwa hapo Sumbawanga ya Nandy.
Sasa kama unavyofahamu, Nandy ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana yuko karibu na Diamond, na kipindi fulani hivi cha nyuma mpaka watu wakaanza kusema kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya Nandy pamoja na Diamond kutokana na video fulani hivi ambayo ilitembea kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond akiwa na Nandy, lakini watu wakaanza kuwa na maswali mengi sana, lakini wengine wakasema kwamba it's just a business. Kipindi kile Diamond alikuwa anajiandaa kwa ajili ya show ya Mtwara, kama unakumbuka Wasafi Festival ambao walienda kuifungulia pande za Mtwara. Kwa ni issue ambayo inaonekana kwamba Diamond of course na Nandy ni watu ambao hawana beef au hawana nini, yani ni watu ambao wanaonekana wako karibu na wanasapotiana since day one. Unajua zile, kwa hiyo wamejitahidi sana kuwa karibu na Diamond. Ameona afunke na kusema kwamba kweli anampa pole Nandy pamoja na watu wote ambao walipata ile ajali, lakini kwa upande mwingine pia anasema kwamba ameona awape pole, lakini anasema kwamba Nandy anaheshimu zile movement zake kwa sababu ni mwanamke ambaye amefanya kuthubutu kile ambacho kinaweza kikamuingizia kipato ili naye aweze kupiga hatua kwa namna moja au nyingine. Ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond amekifanya na wengi hawakutegemea kile ambacho Diamond amekizungumza. Of course Diamond ameonyesha upendo wa kweli kwa mwanadada Nandy, na of course inaonekana ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na kwa upande mwingine mimi nimefurahi pia kwa kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Kikubwa ni wewe kuweza kudropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hicho kitu, lakini pia ukigonga like na kusubscribe unakuwa umetisha zaidi, ili tuweze kukutana zaidi kwenye kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hizi shows ambazo zinaendelea kwa sasa hivi siku ya Eid na siku inayofuata pia.
Yeah, unaweza pia ukatuambia ni show gani ambayo unahisi itakuwa kali kutoka Sumbawanga, kutoka Kahama, kutoka kwa Harmonize kule Nangwanda sijaona. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, utuambie show gani unahisi itakuwa kali na itakuwa imetisha kwa upande wako. Eh bana.
Mambo vipi? Najua kuna taarifa ambazo zimezagaa mitandaoni kuhusu swala la ajali. Ni kweli limetokea. Niwatoe wasiwasi, kila mtu yuko salama, na gari ambayo ilikuwa imepata matatizo ni gari ya pili ya timu yetu, ambapo kulikuwa kuna madansa, kuna bendi, kuna viongozi.
Tunamshukuru Mungu kwa kiukweli ametupigania sana jana usiku, kama watu ambao wameona gari ilivyo, lakini hata sisi hatujaamini kama watu wangeweza kuwa sawa. Lakini gari ya wasanii kama hivi mnavyotuona, tuko Iringa sasa hivi, tuko njiani tunakuja wasanii na watu ambao baadhi ambao walikuwa kwenye lile gari tumeweza kuwachukua, lakini baadhi wamerudi Dar kwa ajili ya matibabu. So tunamshukuru Mungu, msio na wasiwasi wakazi wa Sumbawanga, tuko njiani tunakuja. Ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanatupigia simu sana, tulikuwa hatupatikani, najua ni mambo ya network. So msiwe na wasiwasi, tuko salama, Sumbawanga tunakuja.